Kama nilivyokueleza awali, tuko hapa visiwani Zanzibar na lengo kubwa ni kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo inaadhimishwa kila itakapofika tarehe 3 ya mwezi wa 5. Sasa hapa kuna kongamano la kuadhimisha miaka 30 ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambapo wadau pamoja na wanahabari wamekutana hapa katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa. Sasa mjadala mizima ilianza jana, na jana kuna vitu kadhaa ambavyo vilizungumzwa. Moja ya kitu ambacho kilizungumzwa hapa ni swala la elimu, kwamba kwa namna gani ama kigezo cha elimu kitumike vipi kwenye kuboresha elimu, kwamba kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wanahitimu lakini ambao wapo kwenye viti au ambao wamekalia kwenye taaluma si ambao wamesoma, tuseme si wenye taaluma halisia. Lakini kitu kingine ambacho kilizungumzwa hapa ndani ni kuhusiana na swala la uchumi, mikataba kwa wanahabari na vitu vingine vingi. Lakini kingine ambacho kilijadiliwa hapa pia ni swala la uhuru wa vyombo vya habari, wengi wakidai kwamba uhuru umeongezeka, lakini pia wengine wakidai kwamba bado kuna jitihada zinataka kufanyika. Sasa hii leo mjadala hii inaendelea na Mlimani TV tuko hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano na baadhi ya watu ambao walizungumza jana, lakini pia na wengine wengi tu ambao hawakuzungumza, ambapo tutafanya mahojiano na Imani Due ambaye yeye anatokea hapa visiwani Zanzibar, ni mhadhiri chuo kikuu cha taifa SUZA, lakini pia tutazungumza na Omar Amel ambaye yeye ni mwandishi mwandamizi hapa visiwani Zanzibar. Wao watatupa tathmini yao juu ya kongamano hili, lakini pia siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Kwa jina naitwa Madam Aiman Due, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, nikiwa nafundisha masomo ya mawasiliano na uandishi wa habari.
Sawa. Sasa kwa miaka yote ambayo upo kwenye career, ukiwa TAMWA, ukiwa chuoni na ukiwa kama mwandishi wa habari, unachukuliaje swala la uhuru wa habari tuseme?
Swala la uhuru wa habari kwangu mimi naweza nikasema kwamba kuna hatua kubwa ambayo imepigwa, kwa sababu nikilinganisha miaka ambayo ya kwenye 90 mwanzoni nilivyoanza kufanya kazi na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Moja kati ya vitu vinavyoonyesha kwamba kuna uhuru wa habari na kuna maendeleo katika uwanja huo ni kuongezeka kwa vyuo. Kipindi cha nyuma ilikuwa wengi waandishi walikuwa mpaka waende wakasome nje au unakuta mtu anafanya kazi kwa uzoefu. Lakini sasa tumekuwa na vyuo vingi sana Tanzania, naweza nikasema takriban kama 5 vya fani tu ya uandishi wa habari. Kwa hiyo ina maana inajenga waandishi ambao wana uweledi. Jengine ni kwamba hata ukiangalia miundombinu ya sekta ya habari imekuwa kutokana na maendeleo ya teknolojia yalivyobadilika. Access, idadi ya vyombo vya habari ni kubwa na waandishi wamekuwa wana uwezo wa kufanya kazi zao tofauti na zamani. Ulikuwa ukisikia kesi za waandishi pia walikuwa wanafungwa. Matumizi ya sheria kama sheria ya ile National Security Act ya mwaka 1971 ilikuwa ikitumika kama ni uchochezi, waandishi walikuwa wanaonekana kama ni uchochezi, lakini sasa hivi unakuta kwamba waandishi kwa kiasi kikubwa wanaweza kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nikiangalia tulikotoka na sasa hivi na mpaka tunakoelekea, kuna uhuru wa waandishi na fursa nyingi za sekta ya habari. Waandishi wamekuwa wanaweza kufanya kazi zao vizuri tu.
Kuna msemo ulizungumzwa jana hapa kwamba kuna waandishi wa habari na kuna wanahabari, kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa, wimbi la watu ambao wao wanajiita wanahabari na wako kwenye vyombo vya habari, lakini hawajasoma kama wako kule ambako wanafundisha wewe. Sasa tuseme kuongezeka kwa vyuo hakujasaidia chochote kwenye engo ya kufanya kwamba wanataaluma wenyewe kuiendesha taaluma wenyewe.
Naweza nikasema nakubaliana na hiyo statement, kwa maana kwamba kuna waandishi wa habari na wanahabari. Kwa maana unaposema mwandishi wa habari moja kwa moja ile ni taaluma na anakuwa ameisomea. Lakini waandishi wa habari, mwanahabari anaweza kawa ni mtu yoyote ambaye ameamua kuchukua habari, kutoa na kutawanya. Kwa hiyo swala la kusema kuongezeka kwa vyuo hakujasaidia, mimi nakataa. Kuongezeka kwa vyuo kumesaidia kuleta uweledi na kutanua mwanya wa fani hii kwamba iwe na watu wengi ambao wanaweza kuifanya kiutaalamu. Tatizo lililokuwepo naliona mimi ni kwamba fani ya uandishi wa habari inaanzia kwenye katiba, kwa mawazo yangu binafsi.
Ukiangalia kifungu namba 18 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Katiba ya Zanzibar, kuna kipengele kinachoruhusu mtu yoyote ana haki ya kupokea maoni na kutoa maoni au taarifa. Sasa hiyo ni nafasi ambayo mtu yoyote anaweza akachukua taarifa sehemu moja akapeleka sehemu nyingine, lakini bado haimfanyi yeye kuwa ni mwandishi wa habari, kwa sababu mwandishi wa habari anasimamiwa na maadili. Tatizo jingine lilichotokeza kwamba kuwe na uandishi wa habari na wanahabari ni kwamba maendeleo yalikuwepo sasa hivi. Mtu anaweza akawa na smartphone tu akakusanya habari akazisambaza kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Ni faida kuwa na maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano, lakini ina hasara zake. Lakini kitu kingine, hii sekta imebinafsishwa, watu wamewekeza, waliowekeza wanaangalia faida zaidi. Anajua akimchukua kijana aliyemaliza Mlimani University of Dar es Salaam akamwajiri mwenye shahada, inabidi amlipe kuanzia milioni 800,000 na kwenda juu. Lakini atakapomchukua mtu tu labda yuko tu mtaani akaamua muweke kama mwandishi aweze kutangaza, anamlipa 300,000, 400,000. Kwa hiyo kuna haja ya kusimamia, wenye mamlaka ya kusimamia ikiwemo Wizara ya Habari wanapaswa wasimamie kwa kuweka miongozo ambayo itaweza kufuatwa, kwa sababu
Mimi naitwa Omar Said Amer, ni mwandishi wa habari mwandamizi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia nishawahi kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, tume ambayo imepewa mandate au mamlaka ya kisheria kusimamia vyombo vya habari vya utangazaji. Kwa hivyo nina uzoefu wa mambo ya habari karibu hiyo miaka ambayo tumezungumza 30. Tumetoka mbali, Watanzania lazima waelewe. Miaka 30 iliyopita vyombo vya habari vilikuwa vichache mno. Vyombo vya habari vilikuwa vichache na vyombo vingi vilikuwa vya serikali. Kwa mfano hapa Zanzibar palikuwa na Sauti ya Tanzania Zanzibar na TVZ, kwa maana hiyo television ya taifa ya Zanzibar. Na kwa Tanzania bara nadhani ilikuwa miaka 92 ndio ilipoanzisha mambo ya television, lakini ilikuwa TBC na vyombo vingine. Kwa hiyo tunapozungumza uhuru wa vyombo vya habari au miaka 30 ya tathmini ya vyombo vya habari Tanzania, tumepiga hatua kubwa sana. Tumepiga hatua kubwa, lazima Watanzania wathamini na wachukue hatua ya kupongeza, kwa sababu wakati ule nakumbuka kabisa vyombo vya habari vilikuwa, waandishi wa habari walikuwa wale ambao walikuwa hawathamini nchi yao, walikuwa kama ni vibaraka wa kutumiwa kuibomoa nchi yao, kutoa matangazo yaliokuwa hayana faida kwa nchi yetu. Lakini wakati ule serikali zote mbili zilisimama kidedea au kidete kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa ina stabilize amani, kwa sababu vyote tutakavyofanya kama hakuna amani itakuwa ni kazi bure. Kwa hivyo sasa miaka 30 hivi sasa tumepiga hatua, milango mingi sana ya habari imefunguliwa. Wakati ule tuna magazeti, tuna radio, televisheni, lakini leo tunazungumza miaka 30 tuna mpaka mitandao ya kijamii.